Hata mimi mwanzoni nilikuwa najua labda ni AI kwa sababu najua Mo ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo nikawa najua labda kwamba ni AI, lakini kadri nilivyoangalia, yani yule ni Mo kweli kabisa, akafanya content na Mo. Ya, akafanya content na Mo na ile content imeenda zaidi, imeenda sana, na ukitaka kuamini imeenda, hakuna superstar Tanzania ambaye haja comment kwenye ile content. Superstar tunayemfahamu awe Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Diamond, viongozi wote wazi wa serikali wanaopenda entertainment. Yani sasa achana na mastaa wadogo wadogo, yaani kila mtu pale ka comment. Kwa ni kuweza kuonyesha kwamba huyu dogo huyu Anko Nzala ni content creator mzuri sana, na pia hii inafundisha kwamba sio kwamba ukitaka kufanya content ufanye content za matusi, ambazo hizo content za matusi haziwezi zikakuletea faida kwa watu wengine. Yani watu wenye akili timamu wanakuona kama una, yani hawezi kukaribisha kwenye saiko yao, ushaelewa eh? Unaona mtu kama Mo ni mtu anayejielewa, ni mtu ambaye anaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo yeye ili kusupport kitu lazima support kitu ambacho anajua hiki kitu kinasapotiwa na Watanzania wote na hakina madhara. Ushaelewa eh? Nikisema kwamba hakina madhara ina maana hakiko nje ya maadili. Ukifuatilia content za Anko Nzala, hana content yote ambayo haina maadili. Umeshaelewa eh? Content yake ni ambayo unaweza kaangaliwa na mtoto pamoja na mama yake. Kwa mimi nahisi hicho ndicho kilichomfanya mpaka tajiri Mo amkubali. Kwa sababu ukisema kwamba eti kwa sababu Anko Nzala ni shabiki wa Simba, wapo mashabiki kindakindaki wa Simba. Wapo watu Simba ikifungwa wanalialia. Wapo watu Simba ikifungwa wengine wanatamani hata kunywa sumu. Lakini nafikiri kwa nini Mo hajawaface wale kaja kumface udogo? Ni kwa sababu amem appreciate kitu anachokifanya na ni kama kumsupport kwamba huyu dogo anafanya kitu kikubwa sana, ni mtu ambaye katoboa kupitia content ambazo watu wengi sasa hivi wakitaka kufanya content wanafanya content zile ambazo ziko nje ya maadili. Wanajua kwamba ujinga, yani kuna kitu ambacho kimejengeka Tanzania kwamba ujinga ndio watu wanaofuatilia sana kuliko kitu cha maana. Lakini Anko Nzala anafanya kitu cha maana, yani content zako ukiziangalia zina mwanzo, zina kati na mwisho. Ushaelewa? Yani content ina mwanzo, ina kati na mwisho. Yani mwanzo unaiangalia unaielewa, katikati unaangalia unaielewa, na mwisho unaiangalia unaielewa. Alafu haina matusi yoyote. Kwa hiyo kitu ndio kimeweza kumfanya nafikiri Mo akaamua kumsupport hilo dogo, kwa sababu anajua kwamba dogo huyu nikimsupport hawezi kuchafua brand. Kuna ma content creator wengine kwa support wanachafua brand yako kwa sababu content zao ni content ambazo hazina maadili. Lakini Mo kakaa chini kaona kwamba huyu dogo hata nikimweka upande wangu hawezi kuchafua brand zangu zaidi zaidi, kwamba atazifanya labda zipendeke.
Sawa, tunaweza tukasema kwamba huyu dogo sasa ni top ya ma content creator wote.
Ya, kwa Tanzania hakuna content creator yoyote anayemfikia Anko Nzala kwa sasa hivi. Yaani hata ufanye content gani, hakuna content ambayo inaweza kaja ikafunika hii content. Hata sasa hivi sema ukafanya na GSM tayari hakuna anaweza kushtuka. Ushaelewa eh? Kwa hii content ya Anko Nzala ni content ambayo ni imevunja rekodi mwaka huu na ni content ambayo itakuja kuwekwa kwenye rekodi. Umeshanielewa? Yaani sasa hivi tuende ukafanye content na nani na Bakhresa bado haina nguvu. Huyu Anko Nzala tayari ashavunja rekodi. Yaani amefanya kitu ambacho ni kikubwa sana kwa nchi ya Tanzania na hakuna comedian yoyote ambaye ataweza kumfikia. Umeshanielewa eh? Hakuna comedian yoyote ambaye ataweza kumfikia dogo. Cha kwanza dogo pale alipo yuko mikono salama ya Mo. Ma content wote wanatafuta maisha. Na nikwambie kitu kimoja, ma content hao wanafanya content creator, hizi kazi hazina future. Mimi nakwambia ukweli. Hizi mambo content creation hazina future. Wengi wanafanya kwa muda huu, wana trend sababu sanaa mimi sinaijua. Sasa hivi wana trend, ana trend nana mwaka mmoja miaka 5 tushamsahau. Zile hela ambazo alipata wakati ule kutokana na comedy na content creation comedy zinakuja zinafanyaje? Zinaisha. Wengi wawekeza au mwingine unakuta anawekeza lakini damu yake haiendani na biashara. Kwa biashara unakufa, unajikuta mwishoni unaishi maisha magumu. Sasa kitu ambacho Anko Nzala akawashinda. Sasa hivi Anko Nzala hata akisema ache content, hata Mo anaweza kumwambia njoo, achana content za mtaani, njoo fanye content kuhusu product zangu. Yaani mimi nakuajiri, wewe ni comedian wa Mo. Nikitoa kitu wewe unakifanyia tu content. Mo ana kampuni. Mo kampuni haifi leo. Hata Mo akifa kampuni na survive, unaona? Kwa hata kampuni kama Mo kama akimweka pale, hata Mo akifa bado dogo ataendelea kuishi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ameshinda ma content creator wote. Yaani yeye sasa hivi ana uhakika wa maisha mpaka anazeeka. Ma content creator wengi hawana uhakika na maisha. Yaani content unaweza ukafanya ndani ya miaka 5, sasa uko na trend, unamiliki magari, itafika wakati watakuja wengine, wewe utabuma. Ukibuma uingizi hela, huna kazi ya maana, ndio wengine wanakuja na kwa mateja. Kwa hiyo sasa wengi Hawana future ya maisha mazuri, wanakujaga maisha vibaya, lakini kwa huyu dogo ashakuwa na uhakika wa maisha.
Pengine kwa upande wa Mo Dewji, tunaweza tukasema kwamba Mo Dewji yeye kuamua kufanya kitu kama kile cha kuigiza na yule mtoto kama yule, kijana kama yule, kinaweza kikampunguzia hadhi kwa upande wake, labda kama jinsi alivyo na heshima yake alionayo,
Hawezi kampunguzia hadhi zaidi, imemsogeza karibu na wananchi. Kwa sababu hichi kitu alichokifanya ni kitu kusupport kipaji. Alafu hajaigiza kitu cha kipumbafu, amefanya kama kusupport kipaji. Na kitu ambacho mimi ningemshauri Mo, aende akajisajili kwenye Baraza la Sanaa Tanzania, awe msanii rasmi.
kwamba anaweza.
Yeah, anaweza, sababu sio yeye wa kwanza. Japokuwa imetusurprise au tukutegemea, lakini Mama Samia ashaigiza, rais wetu ashawahi kuigiza. Ashaigiza kwenye ile Royal Tour. Saliigiza. Sasa kwa sasa na Mo naye amekuja amefuata nyayo za Mama Samia, na yeye kaigiza na kaigiza vizuri sana. Yaani Mo uhalisia alioonyesha pale, kuna mtu ukimchukua hata msanii wa kawaida anashindwa kuonyesha ule uhalisia ambao kauonyesha pale. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Mo Dewji ana kipaji cha uigizaji, na waigizaji sasa sema sasa mpaka umpate kwamba umpe kazi kwenye tamthilia yako ni kazi, lakini ana bonge la talent. Mo akaonyesha kipaji kikubwa, na hii inamweka karibu na wananchi, kwa sababu wananchi wa hali ya chini wanaona kabisa huyu bosi wetu ni mtu wa watu. Na nafikiri kwa Mo ni kitu cha kawaida, kwa sababu Mo alishawahi kuwa mbunge. Kwa kuwa mbunge lazima uwe karibu na wananchi. Alafu kitu kingine, Mo Dewji inavyoonekana ana dini imekaa kwa ndani. Na ndivyo Mungu anavyotushauri, hata ukiwa tajiri usijipandishe. Unatakiwa hata kama wewe ni tajiri uwe karibu na watu wengine. Usijiwekee nafasi kwamba mimi ni hivi na hivi. Kwa sababu tutakapokufa wote tutahukumiwa kwa sehemu moja. Kwa hiyo anachoonyesha Mo watu ukimfuatilia ni kwamba ana hofu ya Mungu. Angekuwa ana hofu ya Mungu asingeweza kufanya na yule dogo. Unaona? Kwa hiyo hofu ya Mungu yani ya kutoka kujipandisha kwamba mimi ni tajiri, mimi ni bilionea, mimi ni nani. Yani ana hofu ya Mungu, ndio maana kaamua kufanya kitu kama kile, sababu anajua kwamba sisi wote ni wanadamu na wote tunaishi afu tunakufa.
Sawa, ile bila shaka ile ubunifu wa ile content ni ya Anko Nzala. Unaonaje ubunifu alioufanya namna ile alivyokiandaa kile kichekesho? Je, unadhani kinakuwa kina ubaguzi labda pengine kimebagua watu wa Yanga wawezi kukiangalia wakafurahia?
No. Ile content kwanza Anko Nzala anachompongeza anaga content mbovu. Yaani ukiangalia content za Anko Nzala unaweza kujiuliza huyu anazibuni vipi? Yaani anazicreate vipi? Sababu inavyoanza unategemea itaisha hivi, inakuja kuisha kivingine. Na unaambiwa comedy ni maisha halisi ya kila siku. Ile content aliyoifanya pale na Mo ni content ambayo ina ubunifu mkubwa, ambayo inachekesha, na wala sio kwamba inaweka tabaka kati ya Simba na Yanga. Inachekesha. Na inachekesha kivipi? Kwamba Mo, yani kwamba we, dogo labda pale kaenda kupata dili Simba. Mara kupata dili Simba, lakini anashangaa watu wa upande wa pili wanampigia simu. Sasa wewe kama ni boss lazima utachanganyikiwa. Sasa mimi nampa dili, alafu watu wa upinzani wa pembeni ambao mimi nashindana nao ndio wanampigia simu. Na wewe ndogo snitch nini? Anatoa siri, anaibu, unaona? Kwa kweli ni kitu kikubwa ambacho yani kinachekesha kimpira mpira. Hata kama ufuatilii mpira utacheka, sababu unajua JSM yuko Yanga au yuko Simba. Na unatakiwa ukiwa Yanga usiwe Simba sababu usivujishe siri. Na hicho ndio kilimtoa Haji Manara wapi? Simba. Sababu ya issue kama yani kwamba uko na boss Mo lakini kumbe unawasiliana na GSM, unaona? Kwa hiyo naye ndo nafikiri ndio content hiyo kaipata, na ndio maana kaitoa, ni content nzuri sana.
Pengine unapaswa kumpongeza huyu kijana namna ambavyo wanavyojaribu kutengeneza mauzui mazuri namna ile.
Aha, huyu kijana anatakiwa apongezwe. Watanzania wengi tuna tabia ambayo ukimwona mtu anataka kupanda juu, tunataka kuwarudisha nyuma. Ushaona? Huyu dogo inabidi apongezwe kwa sababu hewa mzee, kuna watu wengi wanatamani kuwa karibu na Mo kama yule dogo alivyo. Wasanii wengi wakubwa maarufu. Hata Diamond tunajua alikuwa rafiki yake na Diamond na Mo, lakini hawajawahi kufanya vitu kama hivi. Hata mwita njoo studio bwana niwe naimba upo hamna. Lakini dogo kaweza kutoboa. Yaani pale katoboa ni kwa watu mpaka kwanza jiulize mpaka kumfikia Mo. Yaani umfikie Mo, unajua umepenya wapi? Ana makampuni yule, ana mabosi. Anafanya kazi ambao anasomesha watoto mashule ya Ghana, anafanya kazi ambao ni matajiri kwa kumtegemea yeye. Sasa wewe unajua yule anafanya kazi ambao hata hawajawahi kumuona. Unaona, yani anafanya kazi, anafanya kazi viwandani, unakuta ni manager, hajawahi kuonana na boss. Yaani anaishia tu kuonana na viongozi wake humo humo. Penyaje, unajua yani kapenya penyaje mpaka kufika pale. Kwa hiyo nataka tumpongeze na tumuombee na tumsupport zaidi ili aweze kufika mbali, na Mungu ambariki afike mbali na aendelee asaidie familia yake pia. Yeah.
Unaonaje sasa udogo kwa maisha yake sasa hivi alivyo? Ukiona Kafanya content aliyoifanya ni kwamba kila msanii mkubwa hapa Tanzania na mtu maarufu mkubwa ameweza kucomment. Pengine inawezekana ikawa ni mara ya kwanza kuna mtu ambaye ushaifanya content akapata comment za namna ile.
Hakuna. Kwa Tanzania hii hakuna tena kwa wakati mmoja, hakuna. Anko Nzala ndo kavunja rekodi. Kwa sababu Anko Nzala kavunja rekodi, kafanya ile ni surprise. Yaani ni kitu ambacho hukutegemea. Ni kitu ambacho hukutegemea. Ushaelewa eh? Yaani ni kitu ambacho yani hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea kama kinaweza kutokea kitu kama hicho. Na pia wengi wamecomment kwa kumpongeza Boss Mo kwa sababu Boss Mo amecheza vizuri character yake aliyokuwa amepewa pale. Yaani kacheza vizuri, kashtuka vizuri, kashtuka vizuri. Kwa hiyo nafikiri ndo watu ambao ndo maana watu wakafanyaje, wakacomment pale. Yaani yule dogo kusema kweli kavunja rekodi na rekodi yake itabaki, na hakuna content creator mwingine yeyote Tanzania atakayeweza kufanya content ambayo ni kubwa kwa Tanzania hii au kushutua binadamu kwa Tanzania hii kama huyu hapa dogo.
Unaonaje hii content inaweza ikampa fursa labda pengine huyu kijana?
Fursa anapata. Sasa kama umefanya kazi na Mo, tajiri namba moja, tajiri sijui namba ngapi Afrika, au wengine watajiri si wadogo wadogo tu. Zina wadogo wadogo
Watapata matangazo.
Matangazo anapata. Yaani huyu dogo unashatoboa, anashakuwa star mkubwa star. Kwa hiyo sasa madili ya lazima yatamsogelea. Kwa sababu yuko karibu na bosi atamsogelea, sababu hii content imefanyaje? Imetembea sana. Yaani matangazo hapa sasa ni muda wake tu wa kupiga hela kwa sasa hivi. Mo kampa fursa kubwa sana.
Watu wanajiuliza maswali kwamba hivi kweli yule ni mtoto mdogo au ni mtu mzima?
Yule mtu mzima na miaka 20. Sema ni anarefuka kwa kwenda chini kama kaburi. Anarefuka kwa kwenda chini, ni mkubwa. Sema tu nafikiri ule ni ulemavu. Ule ni ulemavu. Lakini yule ni mtu mzima. Ana miaka 20 yule.
Sasa unawaambia nini sasa wale ambao wana watoto wao wanaonekana wana issue kama hiyo ya kuwa wafupi, wengine ni walemavu, wanaona kama watoto wao ni mizigo nyumbani. Pengine unawaambia nini?
Mimi ninaweza kusema kwa sasa hivi, kwa dunia sasa hivi ulemavu ni fursa. Kuna watu wazima na akili zao na mwili wao wanatamani wawe walemavu ili wapate wafanye content wapate hela. Kwa sababu ukizaa mtoto mlemavu mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Yaani ni kama nimezaa zaidi ya waziri, kwa sababu ukimzaa mtoto ana ulemavu alafu ana kipaji, ni bonge la fursa. Sasa wewe Anko Nzala kilichombeba ni ufupi. Ni ufupi wake ndio umembeba mpaka kufika hapo alipo. Na pia wapo wengi wanaobebwa na ulemavu, kama mshikaji ana kichwa kikubwa na kichwa kimepinda pinda, unaona yule ni ulemavu. Wapo watu wengi. Kwa ulemavu kwa sasa hivi, kama na mtoto amezaliwa mlemavu, usimkatae wala usimuone kama ni mzigo. Ulemavu kwa Tanzania kwa sasa, kwa dunia sasa hivi tulivyo ya mtandao wa kijamii, ulemavu ni fursa.
Sasa nimeona hata nchi zingine huko baadhi ya vijana walemavu wanafanya kuwa fursa, wanatengeneza maudhui kama hayo, mwisho siku wanaenda viral. Kwa hiyo tutarajie kwamba wazazi wengi ambao wana watoto wao nyumbani huko wanaweza wakawafundisha pata kwa kuwa namna ya kuelekeza kuigiza na wakafanya vizuri.
Sasa hapo swala la kuigiza ni kipaji. Unaelewa eh? Ni kipaji.
Kwani kuigiza huwezi kufundishwa na ukajua?
Yaani uigize, ujue, ufundishwe, ni kipaji. Sanaa yote ni kipaji. Ya, ni talent. Unafundishwa lakini unafundishwa tayari una kipaji. Yaani kunazaliwa na kipaji lakini unakuja kufundishwa kwa ajili ya kukupa mwanga kwamba bwana wewe unaimba unataka kuenda njia hizi, lakini kuimba unajua. Unataka kuigiza unataka kufanya hivyo alisia hivi, lakini ukiigiza sana nini? Unajua. Na uigizaji ni kipaji kwa sababu ni sanaa ambayo hautoboi haraka, inahitaji uvumilivu. Kwa kama uipendi hautaweza, utaishia njiani. Ila sanaa wengi wanaotoboa ni wale ambao wana kipaji, na maana wanaifanya bila kukata tamaa. Ndio mwisho wa siku sasa wanakuja wanatoboa, sababu naambiwa muendelezo ndio kila kitu katika maisha.
Okay, nataka uzungumzie kuhusiana na baadhi ya content creator ambao wanaonekana wao wanaigiza, wanapata hela, vihela kidogo tu wanaanza kujitangaza mtandaoni kuonekana kwamba wana hela sana. Lakini kama huyu Anko Nzala pengine anawezekana akawa na hela, hatujawahi kuona yeye akiposti ikionyesha kwamba yeye ana hela sana. Hii vipi?
Ni ushamba. Ni ulimbukeni wa kupata hela afu ataisha vibaya. Wa kwanza ambaye namtaja content creator ambaye ni limbukeni, ambaye atakipata milioni 2 anatangaza, wakati kuna watu wana milioni 2 wanaijaza tu mafuta sheli kiredio. Yaani yule kiredio hata akipata yani 500,000 anatangaza mimi napata hela mtandao wa kijamii. Sasa unataka kumwaminishe nani? Yaani hao wanatangaza, wanaongea hivyo kiasi kwamba ndio wanashtua serikali, inaonekana watu wanaingiza hela nyingi mtandaoni mpaka sasa wanaanza kutozwa nini? Kodi. Kwa hiyo content creator wengi ni ulimbukeni. Unamwona kama Anko Nzala yule anaingiza hela nyingi kushinda hata kiredio.
Anaingiza hela nyingi. Lakini unajua kumsikia anasema mimi naingiza shilingi fulani, shilingi fulani, shilingi fulani. Unaona? Kwa hiyo content creator wewe kama unafanya kazi unaingiza hela, kaa kimya, fanya maendeleo yako. So unatangaza mwisho wa siku ukija kumu unaanza kuchangisha Watanzania. Unaona? Wewe kama unaingiza hela zako, tunza, anza kufanya content zako, uende ujenge familia yako na maisha yako. Siku tutangazia tusaidie chochote au kumiliki au mimi na magari naingiza bilioni 1. Wewe unaingiza bilioni 1 wapi? Unasikia? Wewe kaa ingiza, kama unaingiza zako milioni 5, milioni ngapi, tulia, fanya maendeleo, vitu vitaonekana. Kwa nini? Kwa maendeleo. Mambo ya kubwatuka bwatuka haya ni upumbavu. Mnafanya watu waonekane wanaingiza hela nyingi, wanaanza kuchajiwa kodi nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Umeshaelewa? Kumbe watu mngefanya kimya kimya, unapata hela zako unatulia, ingekuwa vizuri. Ya.
Sawa, nikushukuru sana.
Haya.